AyoTV imepata nafasi ya kumtembelea ofisini kwake Ally Mayay Tembele. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Yanga, mchezaji wa zamani wa CDA Dodoma, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ni mwalimu wa mpira wa miguu, lakini kwa sasa amekuwa akifanya shughuli zake binafsi pamoja na uchambuzi wa soka katika moja kati ya vituo vya television hapa nchini. Ally Mayay, habari yako?
Salama na karibu sana.
Asante sana.
Yeah, is your first time hapa?
Hii mara ya pili.
Mara pili, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni mwenyeji hapa. Kwa hiyo kama nyumbani tu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Karibu sana bwana.
Ally Mayay, jana Simba ameondolewa katika michuano ya CAF Confederation Cup kwa mikwaju ya penalty baada ya aggregate kumalizika 1-1. Nini tathmini yako, Simba alistahili kuondolewa au alistahili kusonga mbele kwa namna alivyocheza?
Kwa kweli katika mechi za mtoano lengo huwa ni kuvuka na wala sio performance. Huwa unajikita kwenye kuvuka. Kwa hiyo kwa Simba style of play ambayo walioingia nayo jana, to me ilikuwa ni style of play sahihi. Ukiachilia mbali red card ya Chris Mugalu ndio kitu pekee ambacho kilichopelekea mabadiliko yale yakafanyika, hata benchi la ufundi unaona likafanya mabadiliko baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ndio ni mapungufu, lakini pia hata ile kadi, ile red card, of course it was straight red card kwa sababu ilikuwa dangerous play Mugalu alivyocheza. Kwa hiyo sometimes pia huwezi kulaumu sana ile foul kwamba kwa nini alifanya, kwa sababu sio eneo la hatari, lakini kutokana na aina ya mpira ambao wanacheza, kwa sababu Mugalu mchezaji ambaye anaweza kutoa mchango mkubwa sana, sio tu timu ikiwa na mpira, lakini pia hata timu ikiwa haina mpira. Ni mchezaji ambaye huwa anaweza migongano, physical battle, anaweza kugongana, uwezo ukaa na mpira kwenye kukaba ni kitu ambacho kilipelekea jana kufanya makosa yale akapewa red card. Kwa hiyo kwa Simba kwa jana kutolewa, walikuwa wamejipanga kuvuka, lakini of course kwa jana utawasifia wapinzani kwa sababu nao pia waliweza kuutilize hayo mapungufu ambayo yalitokeza kidogo kwa Simba na wakaweza kufunga goli. Maanake tu baada ya red card wanakwenda kufunga goli, lakini pia kwenye penalty shootout huwaga ni mazingira ya 50 kwa 50. Kwa hiyo kwa Simba walideserve, kwa sababu timu yoyote Orlando Pirates hata Simba, kwa jinsi ambavyo wameshiriki katika mashindano haya na wakafanikiwa kuweza kufika katika hatua ile, maana yake ni kwamba timu zote mbili zilikuwa zina deserve kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu finali kutokana na sifa za wachezaji wake, lakini pia na performance ya timu zote. Simba kukusanya alama 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua ya makundi, hiyo sio kazi rahisi. Kuchukua alama moja dhidi ya Gendarmerie kule Niger, hiyo tu yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinathibitisha jinsi ambavyo Simba ilikuwa imejipanga msimu huu kuweza kufika kwenye hatua ya mbali, tofauti na walivyoshiriki mashindano ya Champions League msimu uliopita.
Ally Mayay, jana baada ya Simba kufungwa goli dakika kadhaa mbele, kituo kilichokuwa kinaonyesha mchezo ule, wa commentators walitoa maoni wakasema goli lilikuwa offside ya Rafiki Prepa kwa sababu VAR ilionyesha kwamba alikuwa amezidi kichwa, lakini mwamuzi hakupata nafasi ya kwenda kwenye VAR. Wengi walikuwa wanaamini VAR ikija itakuwa ni suluhisho ya tatizo, lakini huu ni mchezo wa pili katika ndani ya wiki moja wa michuano ya Afrika kwa na maamuzi ambayo kusema kama VAR haijasaidia ukichanganya na ile game ya Al Ahly dhidi ya Raja Casablanca.
Sasa watu sio kwamba waseme eti mwamuzi hakupata nafasi ya kwenda kuangalia. Mwamuzi ana nafasi muda wowote kwenda kuangalia. Muda mwingi mwamuzi unasikia wana communicate na watu, wasifikirie labda wana communicate na wale wasaidizi wake kwenye matukio tu labda sijui ya penalty au goal sio goal. Muda mwingi sana. Sasa hivi mwamuzi anasaidiwa na VAR, wale wasaidizi wake muda mwingi hata kwenye matukio ya kawaida tu. Hello, is serious foul hiyo. Yeah, anatoa maamuzi pale pale. Kwa hiyo sio lazima matukio yale tu, lakini kwa hiyo katika tukio hilo la jana hilo la lile goli, ni kweli ukipitia matukio yale, mapitio ya televisheni, ukiangalia kwenye slow na ikisimamishwa kwenye super slow, unaona kabisa kwamba wakati mpira unapigwa ile cross, wakati inapigwa unaona kabisa yule mtu aliyekwenda kufunga ile goli kabla mpira hujapigwa alikuwa tayari yuko mbele. Tena kilichokuwa mbele ilikuwa ni kichwa, unaona kabisa kwamba yuko mbele ya mstari wa mwisho wa walinzi, kitu ambacho kinaonyesha pengine kama mwamuzi angekuwa kapitia vizuri au whatever angeweza it was supposed to be offside, lakini kwa sababu hakwenda kuangalia na anawasikiliza watu ambao anawaamini, kwa sababu siku zote unajua kunakuwa na teamwork. Wale mwamuzi wa katikati huwa anakuwa na timu ya wasaidizi wake, inategemea anatumika na nani, kwa sababu kwa mfano kama mimi labda ndo mwamuzi katikati na mimi nishafanya kazi na wewe msaidizi wangu kwenye mechi zaidi ya 9 au 10, tunajuana, tunaaminiana, tunafanya nini. Kwa hiyo wewe ukiniambia tu alo, vipi ile red card? Hapana, hiyo kwa mimi nafikiri it was supposed to be yellow card. Kwa hiyo hata mimi basi hapa kwa sababu ninakuamini na nimeshafanya kazi na wewe zaidi ya mechi 9, mechi 10, basi nitoa yellow card, kwa sababu kila tukio sio lazima niende kuangalia mpaka lile ambalo controversy ambayo unasikiliza huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, ndio mwamuzi hapo anasema hebu ngoja kwanza, anapiga filimbi kwamba ngoja niende kaangalie. Yeye mwenyewe anakwenda kuangalia ajithibitishe kwa opinion yake yeye, kwa sababu wale washatoa opinion. Sasa hii anakwenda ni kwa Opinion yake yeye mwenyewe ndio anakwenda pale anathibitisha, anasema this is red card au this is goal au this is penalty. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kwa jana kwa kweli ni moja kati ya matukio ambayo bado inaendelea kuthibitisha pamoja na uwepo wa VAR, lakini bado referees opinion itaendelea kuprevail na football itaendelea kuwa ni game of mistake. Kama ambavyo mchezaji anaweza kufanya makosa, lakini pia hata na hao wanaosimamia mchezo nao pia wanaweza kufanya makosa.
Simba kuondolewa katika michuano hii, unadhani ni kuna mtu anastahili kubeba hizi lawama au wanatakiwa warudi kujipanga, walikofika ni pakubwa?
Of course walipofika ni pakubwa, kwa sababu hata ukiangalia rekodi ya timu ambazo zimefanikiwa zilishakwenda kila Senegal hao kwenye AFCON huko walikuwa wanakwenda finali. Unaona, lazima waanze kufika kwanza hatua kwanza, nusu finali, nusu finali, robo finali, robo finali, afu ndo baadaye uanze kutoa taji na kufika. Kwa hiyo kwa Simba walipofika ni sehemu ambayo wanatakiwa kuendelea kujifunza, kwa sababu wanasema falling down is just an accident but staying down is a choice. Kwa hiyo kuanguka chini ni ajali tu, lakini ukibakia chini ni uamuzi wako. Kwa hiyo kama utaamua kubakia chini sana ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa Simba walipofika hapana shaka, maana yake ni kwamba kwa msimu ujao wakipata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, iwe ni CAF Champions League, iwe ni CAF Confederations Cup, maana yake ni kwamba malengo yawe ni zaidi ya hatua hii waliofikia. Kwa sababu kama sasa hii wametolewa finali, maana yake ni kwamba msimu ujao kama wataingia kwenye hatua yoyote ya mashindano yoyote ya kimataifa, maana yake ni kwamba malengo basi iwe ni zaidi ya hapa walipofikia, kwa maana nusu finali, finali na baadaye malengo iwe ni kutoa. Kwa hiyo kwa hapa walipofika ni hatua ambayo kwa kweli ndio wamerudia, lakini ni hatua ambayo wanastahili pongezi, lakini wanatakiwa kujipanga kwa ajili ya misimu ijayo kuvuka hapa walipokuwa wamefikia.